Hivi unaweza kutamka neno hili? Basi tuache, kwani hata mimi lilinipa ugumu kutamka vyema. Lakini tulitamke kama wenyeji wa kaskazini mwa nchi ya New Zealand wanavyolitamka, Mlima Taumata, ukiwa na takriban futi 1000. Jina la mlima huo ndio linashikilia rekodi ya dunia kwa kuwa na jina refu zaidi la eneo duniani likiwa na herufi 85. Hadithi zinasimulia kuwa jina hilo lilitokana na shujaa aliyoitwa Tamatea. Baada ya kifo cha kaka yake katika vita na kabila lingine, Tamatea aliomboleza kifo hicho kwa kupiga filimbi kwenye mlima huo. Hivyo watu wa kabila la Maori wakaupa jina hilo kwa heshima yake, na sasa ndiyo jina rasmi la mlima huo. Acha tulitamke tena. Taumata Wakatangihanga Ko au au o Tamatea Haumai Tauhiti Urehaea Turipukaka Pikimaunga Horonukupokai Wenua Kitana Tahu. Kazi kweli kweli. Huku wakitafasiri kuwa kilima cha filimbi ya pua inayopigwa na Tamatea ambaye ilipulizwa hapa kutoka mbali akiwa mtupu, akachunga magoti yake akipanda mlima, akaanguka chini na kuzunguka nchi kwa ajili ya mpendwa wake. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Unaweza kutenga muda ukajifunza kutamka neno hili. Jina langu Malcolm, na hii ni La Vida Media. Hii imetoka mgodini.